Je, Ukraine ilihusika kudondosha ndege ile? Tovuti ya habari ya Ukraine ikijulikanayo kama Ukrainska, yani website ya habari ya Ukraine ijulikanayo kama Ukrainska Pravda, ilinukuu chanzo cha kijeshi kikisema kwamba wao ndio walioangusha ndege ile, na walidai kwamba ndege hiyo ilikuwa imebeba makombora aina ya S-300 ya Urusi. Baadaye taarifa hiyo ilifutwa na wakaandika kwamba chanzo cha habari ile kilikuwa hakijathibitishwa. Lakini baadaye tulipata taarifa mbili. Taarifa ya kwanza ni ya jenerali wa jeshi na taarifa ya pili ni ya kutoka idara ya ujasusi ya kijeshi ya Ukraine. Kwa pamoja walikubali kwamba huenda Ukraine ilidungua ndege ile, ingawa hakuna aliyesema hivyo moja kwa moja. Ukraine ilisisitiza haina taarifa za kuaminika kuhusu nani aliyekuwa kwenye ndege ile, lakini ilithibitisha ubadilishaji wa wafungwa ulipangwa kufanywa Jumatano na haukufanyika. Je, ni nani aliyehusika kudondosha ndege ya Urusi katika mpaka wa Urusi na Ukraine? Je, ni Urusi yenyewe au ni Ukraine? Hebu tutumie maoni yako kupitia namba 0753 99 10 29. Habari hiyo ilizidi kusema kwamba Urusi haikutoa maelezo kuhusu njia na usafiri utakaotumika kubadilishana wafungwa ili kuhakikisha kuwa ni salama. Je, hii inadhihirisha kwamba Ukraine ilihusika kudondosha ndege ya Urusi katika mpaka wa Urusi na Ukraine? Wakati huu Ukraine nasema maelezo ya aina hiyo hayakutolewa. Zelensky anailaumu Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishutumu Moscow kwa kuchezea maisha ya wafungwa wa Ukraine baada ya ajali hiyo iliyotokea magharibi mwa Urusi. Je, hii inathibitisha kwamba Ukraine ilidondosha ndege ya Urusi? Hebu tutumie maoni yako kupitia namba 0753 99 10 29. Zelensky ametaka uchunguzi wa kimataifa ufanyike baada ya ajali ya Jumatano katika eneo la Belgorod karibu na mpaka wa Ukraine. Urusi ilisema hakuna mtu aliyenusurika baada ya Kiev kuangusha ndege ya 276 iliyokuwa na wafungwa 65 wa kivita wa Ukraine, wafanyakazi 6 wa Urusi na wasindikizaji watatu. Idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine ilisema haijaambiwa ili kuhakikisha kuwa usalama wa anga.